Na Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe amezindua bodi mpya ya Taasisi ya Sanaa na Ubunifu Bagamoyo TASUBA baada ya uongozi uliokuwa madarakani kumaliza muda wake wa miaka 3. Taarifa iliyoandaliwa na Susan Swisbet na pamoja na Shafiru Al-Abdullah Hajid inaarifu zaidi.
Akizungumza kwenye hafla fupi ya uzinduzi wa bodi hiyo mpya uliofanyika kwenye ukumbi wa shirika la utangazaji Tanzania TBC Mikocheni jijini Dar es Salaam, amesema taasisi hiyo ni kituo cha ubora uliotukuka katika ukanda wa Afrika Mashariki kwa kutoa elimu ya sanaa na ubunifu mkubwa. Hivyo ana imani na uongozi mpya utaofanya kazi nzuri kama walivyofanya waliopita kabla yao.
Najua kuwa TASUBA imejiwekea malengo makubwa sana kwenye nyanja za mafunzo, vile vile utafiti, ushauri wa kitaalamu, consultancies, na pia kwa kuzingatia kuwa ni kituo cha ubora uliotukuka katika Jumuiya ya Afrika Mashariki na katika eneo la utoaji wa mafunzo ya sanaa na utamaduni.
Kwa upande wake, Gonchi Materego ambaye ni mwenyekiti mstaafu wa bodi hiyo amesema mbali na kutoa pongezi kubwa wizara husika na wajumbe wa bodi kwa ujumla, amesema kuwa ushirikiano waliouonyesha kwa bodi hiyo ni mkubwa licha ya kueleza changamoto za uhaba wa vifaa vya kufundishia na miundombinu, ambapo ameiomba serikali kuzifanyia ufumbuzi ili kufikia malengo ya kutoa huduma nzuri kwa wanafunzi.
Ni kituo ambacho kimeteuliwa kama Center of Excellence kwa Afrika Mashariki.
Naye mwenyekiti mpya wa TASUBA George Yambesi, baada ya kukabidhiwa kiti hicho, amesema yeye pamoja na bodi kwa ujumla wanayo dhamira ya dhati kuhakikisha wanajitolea kwa nguvu zao zote, elimu na uwezo kwa ujumla kuhakikisha wanaleta maendeleo ya ndani ya bodi hiyo, ikiwa ni pamoja na kushirikiana na serikali katika kuleta maendeleo ya taifa.
Napenda kukushukuru kwa kutenga muda wako kuweza kuja kutuzindulia bodi yetu ya ushauri, maana Mheshimiwa Waziri, baraka zako kwa kweli ndizo zitakazotupa msukumo sasa wa kuendelea mbele kwa katika kuendelea kushughulikia masuala ya TASUBA. Kwa hiyo tunakushukuru sana kwa muda wako.
Kwa mujibu wa Materego, kituo cha sanaa na ubunifu Bagamoyo kilichaguliwa kuwa kituo kikuu cha kutoa mafunzo ya elimu ya sanaa na ubunifu na kuwa kinasaidia vijana wengi kujipatia ajira kwenye ukanda wa Afrika Mashariki. Faudhia Yusuf, Channel 10.
Asante sana mwanamichezo.